Kulikuwa na haba na baa la njaa katika taifa letu, kulikuwa na ukosefu ya mahindi. Katika cabinet tukaamua kuleta mahindi kutoka nje, na haya yote yalikuwa yanafanyika chini ya usimamizi ya ofisi ya waziri mkuu. Pale waziri wa fedha alikuwa Bwana Michuki, waziri wa kilimo alikuwa Bwana Ruto, waziri ya special program alikuwa Bi Naomi Shaban. Mahindi tulileta kutoka Afrika Kusini, mahindi ikaletwa katika store ya National Cereals and Produce Board ambayo ilikuwa chini ya Wizara ya Kilimo. Tulisema ya kwamba hiyo mahindi iuzwe kwa wenye mtambo ya kusaga unga kwa gharama ya chini isipite shilingi 1,500. Lakini waziri wa kilimo Bwana Ruto akafanya njama na marafiki wake, alikuwa anawapatia cheti, alisema NCPB isiuze mahindi moja kwa moja kwa wenye mitambo. Sasa wale jamaa walikuwa wanapewa cheti ambayo Ruto mwenyewe alikuwa ameweka sahihi yake, alafu wabeba hiyo wanaenda naye huko kwa NCPB wanapewa mahindi, alafu wanauza kuuzia. Ilikuwa ni 1,500, lakini wanauzia mitambo kwa 2,800. Bei ya unga ilipanda juu. Basi wakati mwingine mimi nilienda kukutana na wale wafuasi wangu kule Kibera. Nilipokuwa mimi naongea namna hii, wanashika tumbo yao, unga, unga, unga. Tukaweka tume ya kufanya uchunguzi, kampuni inaitwa Price Waterhouse Coopers. Price Waterhouse Coopers walifanya uchunguzi, ikadhihirika ya kwamba hiyo mahindi ilikuwa inauzwa chini ya amri ya waziri wa kilimo wakati ile. Ndio sababu mimi kama waziri mkuu nilimsimamisha Ruto kazi. I suspended him. I suspended him. Nyinyi mnaweza kuelewa. Lakini Bwana Kibaki alikuja akamhurumia yeye, akarudisha yeye. Lakini mimi nilimsimamisha kazi kwa sababu ya mambo ya ufisadi.